Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kitu ambacho nilipata kukiongea katika video ambazo zimepita, nilipata kusema kwamba mashambulizi ya droni ambayo yanafanyika pale Ukraine ni mashambulizi ambayo yanaangamiza wanajeshi wengi. Kitu ambacho nilisema ni kwamba wanajeshi wanachimba mahandaki na kupita huko, na pia nilisema wazi kwamba sumu ambazo zinaanza kutumiwa na Ukraine hivi sasa zitadili na wanajeshi ambao wanapita katika mahandaki. Na hivi sasa pia tunaona wa Ukraine na wenyewe wameanza kuchimba mahandaki hayo, na pia sio kwamba wameanza leo. Nilipata kusema kwamba majeshi yote mawili, pande zote mbili wanafanya mbinu kama hizo ili kuhakikisha kwamba wanamfumania adui alipojificha. Kitu ambacho kinafanya wa Ukraine waendelee kuchimba mahandaki, pia Warusi wachimbe mahandaki, ni kuhusiana na kujificha ili wasipate kuonekana na drones, kwa maana kwamba wakiwa juu ya uso wa ardhi huwa wanaonekana na drones na wanajikuta wanatupiwa makombora na kuangamia. Kwa maana hiyo, safari hii walichoamua kufanya ni kupita chini ya ardhi na kuibukia pale ambapo wamepakusudia na kufanya mashambulizi ya ghafla. Mahandaki haya ambayo yanaendelea kuchimbwa ni kwa ajili ya kupitisha wanajeshi na wala si kwa ajili ya kupitisha maji machafu. Nikiendelea kukuangazia kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine dhidi ya Urusi, mimi ni Johnson na nikukaribisha kwenye chaneli yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kuendelea kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wetu wa channel ambapo unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa channel yetu. Lakini pia unaweza ukabonyeza palipoandikwa video na ukajionea video nyingi ambazo zinaweza zikakuelimisha na kufurahisha na kukuburudisha pia. Naam, nikiendelea kuangazia pande zingine ni kwamba kwingineko huko Marekani ni kwamba wamesha andaa vifaru vya kutosha kuhakikisha kwamba wanavipeleka pale Ukraine. Yaani Marekani hivi sasa wameshaamua kwamba ni heri wafanye kweli sasa, wasiwe upande ambao unakuwa wa mashaka mashaka katika kuisapoti Ukraine. Na hivi sasa kama unavyopata kuona hapa, hivi ni vifaru ambavyo vinakusudiwa kupeleka Ukraine, lakini pia baadhi yao vingine vimeshapelekwa pale Ukraine na vimeanza kufanya mashambulizi. Kitu ambacho kinaenda kuongeza mzozo ama kinaenda kuchochea vita ya tatu ya dunia ni kwamba Marekani hivi sasa inataka kupitisha vifaru vingi sana viende pale Ukraine na kuipa misaada mingine mbalimbali, ambapo tutashuhudia kwamba taswira ya vita itapata kubadilika zaidi. Lakini pia tunaona ndege la Kimarekani hili linaendelea kusafirisha vifaru hivi na kuhakikisha kwamba wa Ukraine wanavipata na wanavitumia vyema katika vita yake dhidi ya Urusi. Huenda vita hii ikachukua taswira mpya siku chache kutoka hivi sasa tangu Marekani hapa ilivyoamua kufanya maamuzi magumu haya kupeleka vifaru kama hivi pale nchini Ukraine kuhakikisha kwamba wa Ukraine wanaweza kushinda vita. Vifaru hivi ambavyo vinapelekwa pale Ukraine ni vifaru vya kisasa kabisa ambavyo vimetengenezwa na Marekani, na vifaru hivi vinatoka katika jumuiya na umoja wa NATO na kuhakikisha kwamba vinafika pale Ukraine katika kumsaidia Bwana Vladimir Zelensky. Kumbukwe pia hii ilikuwa ni ahadi ambayo Bwana Vladimir Zelensky alipata kuahidiwa, na hivyo naona wameamua kumjibu kwa kupeleka vifaru hivyo. Lakini pia kwingineko ni kwamba mashambulizi yanaendelea. Vikosi vya Wagner vimefanya mashambulizi ya kutisha huko Bakhmut, ambako pia tumeshuhudia vifo vya watu wengi zaidi ambavyo vimetokea kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa usiku wa kuamkia leo. Lakini pia mashambulizi ambayo yanaendelea mpaka muda huu ni kwamba piga ni kupiga imeendelea kuwa kubwa zaidi pale katika taifa la Ukraine, hususan katika mkoa huo wa Bakhmut ambako bado mashambulizi yameendelea kuwa mazito zaidi. Lakini pia upande wa pili ripoti ni kwamba kule Kherson ambako Pia tulipata kuona kwamba majeshi ya Urusi yalipata kujiondoa, lakini hivi sasa ni kwamba huko hali imeanza kubadilika na vikosi vya Urusi vimeanza kutaka kulichukua tena, yani kuchukua tena maeneo ambayo waliyaacha, na kwa sasa wanaendelea kusonga mbele. Ikumbukwe pia kwamba jana bwana Vladimir Putin alipata kuongeza majeshi pale Ukraine, na majeshi hayo yamegawanyika, mengine ndo yameelekea upande huo wa Kherson ambako ndiko saizi kuna mashambulizi makali, ambapo tunaona piga ni kupiga, lakini huko ndiko ambako kuna vile vikosi vya Russia Chechnya ambavyo vilipata kuhasi katika kikosi cha Urusi na kujiunga na kikosi cha Ukraine. Hivi sasa ni kwamba kikosi hicho ambacho kilipata kuasi kimeendelea kupigika vibaya mno pale Kherson, lakini pia vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele na mashambulizi yameendelea kuwa makubwa zaidi, na Ukraine wameendelea kupigwa vibaya mno huko kutokana na kwamba vikosi vya Urusi vina ujuzi mkubwa sana katika mapigano, hususan ni huko Kherson. Lakini pia upande wa Donbas ni kwamba huko pia mashambulizi yameendelea kuwa makali zaidi, lakini bado Ukraine pande zote hizo inaendelea kupigika. Hakika Mrusi sio mtu wa mchezo. Mpaka hivi sasa ni kwamba huko Donbas vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele na kuchukua maeneo mengine, na mpaka hivi sasa ni kwamba jeshi la Urusi limeendelea kumfurahisha bwana Vladimir Putin kutokana na mapigano ambayo yameanza kufanyika hususan katika mwezi huu wa kwanza. Ni kwamba bado Urusi imeendelea kuchukua maeneo mengine na kuendelea kuvishinda vikosi vya Kiukraine. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia bado naendelea kufuatilia na nitaendelea kukujuza zaidi, na hususa hivi sasa bado kuna mapigano yanaendelea, hivyo kutakuwa na ripoti ya jioni. Mimi niishie hapa, nitarejea na ripoti nyingine hapo baadaye. Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.